Makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi pamoja na mtoto mzuri huyu. Asante, weka maiki vizuri, kae vizuri kabisa wakati tunakwenda kumsikiliza.
Waliotupa zawadi hii, Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi mengi na vigelegele. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu wangu mwingi wa rehema kwa upendo na sababu kubwa ya kufanya sisi leo Watanzania wote kuwepo katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Clarity namjua vizuri, pengine wanayai ambavyo mnamjua. Makofi na vigelegele. Kwenye familia hii naweza nikasema ni familia yenye baraka. Baba mzazi wa huyu, ni kuombe njoo na mama, kwa sababu ni sehemu moja.
Amina, ndio.
Baba mzazi wa huyu ni darasa moja na mimi kuanzia form 1 mpaka form 4.
Amina, amina, amina.
Hebu tupige makofi na vigelegele. Inamaanisha ni nini? Kwa sababu nimesoma naye huyu mwaka 2004 bila shaka alikuwa ni mtu wa kwanza kutoka mkoa wa Njombe kuwa mshindi wa waandishi wa ilikuwa ni insha. Waandishi wa insha. Makofi na vigelegele. Kwa hiki ambacho wanayai mnakiona anafanya mtoto mdogo huyu ndugu yangu Magufuli kilianza zamani, ni kipaji kutoka kwa wazazi wao. Kwa hiyo mwenzetu kwa mara ya kwanza sisi hata Iringa tulikuwa tukujui, mwenzetu akatembea nchi tano za Afrika Mashariki. Makofi kwa Bwana kwa ajili hiyo. Lakini tulikuwa tunaishi yale maisha ya chini sana. Kwa na uhakika kabisa kipaji cha huyu mtoto kitakuwa mara mbili ya hapa kilipo. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Basi ndio kaka. Asante sana. Ya zote, lakini pia nipende kuwashukuru ndugu zangu wanayai. Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa kazi ya Bwana. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila. Shikamoo baba. Nikushukuru sana Magufuli na kufuatilia sana kwa mara ya kwanza ulipokuwa Igowole, kwa mara ya kwanza ulipokuwa Mafinga, kumpokea rafiki yako hayati John Magufuli. Ubarikiwe sana. Na kazi anayofanya ndugu yetu Baraka Magufuli ni kazi moja nzuri sana. Vipi? Hapo vipi? Lakini nilichompenda Magufuli, ameongea yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Na kuonana uso kwa uso, ndugu zangu, hatujaionana na tunaonana leo. Bwana Yesu asifiwe. Ameongea kitu kimoja kizuri kwamba lazima, ameongea vitu vingi ninavyovifanya mimi na sisi wa Tanzania tunataka kuvifanya. Nimeipita kipindi cha nyuma hii barabara kabla haijatengenezwa, si ndio? Mnaifahamu barabara ilikuwa mbaya sana, si ndio? Lakini ndugu yako Daktari Festo John Festo Dugange ndiye aliyetusaidia barabara hii. Kweli sio kweli? Hebu tupige makofi na vigelegele. Haya makofi yanaashiria kwamba wanayai tumepata vitu vizuri na tupo kwenye kampeni. Naomba tuendelee kumuunga mkono kijana wetu, ndugu yetu Festo Dugange, mbunge wa jimbo la Wanging'ombe. Lakini ndugu zangu, nimemleta huyu hapa kwa sababu na sababu yangu moja tu ya msingi. Ndugu zanguni, usisikie vita. Kumbuka binti kama huyu amegharamiwa, bado kujitegemea hawezi. Watanzania tusipoiombea imani na nchi yetu inakwenda ni kubaya. Niombe tarehe 29 tuungane wote, tuungane na Magufuli, twende tukapige kula kupata viongozi walio safi na safi. Ndio jukumu la sisi kama kanisa. Hata Yesu naye aliwachagua wanafunzi. Walikuwa wangapi wanafunzi wa Yesu? Makofi na vigelegele. Kwa tunatekeleza lile ambalo ni agizo la Mwenyezi Mungu aliyotuahidi sisi wa Tanzania kufanya uchaguzi kila unapofika baada ya miaka 5. Nimesikia risala lake na nimependa risala.
Sala lake amesoma yeye, nilijua labda atasoma baba au atasoma mama. Kwa mimi nimefurahi sana. Amesoma binti yetu, amesoma vizuri. Kikubwa tumuombee. Leo tunavyomsaidia huyu binti, tunamkopesha Mungu. Amesema nijaribuni muone kama sitawafungulia milango ya baraka. Lakini pili, niwashukuru sana na MC wangu wa leo. Makofi na vigelegele kwao. Hamjawatendea haki. Ma MC hamjawatendea haki. Tunapofanya kwa Bwana tunatakiwa kufanya kweli kweli. Nikushukuru mwinjilisti wa mtaa. Nikushukuru sana. Na nilifikiri pengine alichokifanya mwinjilisti wengine tutaiga. Tunachokifanya kununua soda shilingi 2000 ni kuteka baraka za Mungu ili Mungu aendelee kumiminia baraka nyingi. Unaitwa mpaka mara 10 ndugu zangu kumtumikia Bwana. Akasema yule mtu alipovuna mahindi kama alivyovuna watu wa Naiyai, akasema hamjawatendea haki. Ma MC hamjawatendea haki. Tunapofanya kwa Bwana tunatakiwa kufanya kweli kweli. Nikushukuru mwinjilisti wa mtaa. Nikushukuru sana. Na nilifikiri pengine alichokifanya mwinjilisti wengine tutaiga. Tunachokifanya kununua soda shilingi 2000 ni kuteka baraka za Mungu ili Mungu aendelee kumiminia baraka nyingi. Unaitwa mpaka mara 10 ndugu zangu kumtumikia Bwana. Akasema yule mtu alipovuna mahindi kama alivyovuna watu wa Naiyai, akasema.